Watoto, lakini watakuwa ni wamama wajao. Sasa tunatarajia kuwa tumewakinga katika kiwango kikubwa. HPV tunaitoa kwa single dose schedule ambayo inatolewa kwa 0.5 ml intramuscular kwenye bega la kushoto wale watoto ambao wako eligible. Na HPV vaccine will be administered to 9 to 14 years this week, kwa maana kuanzia Jumatatu tulipoanza, na itaendelea kutolewa mpaka mwezi Disemba mwaka 2024. Tutakuwa tunazungumzia 9 to 14 years, 9 to 14 years. Itakapofika mwezi Januari mwaka 2025 tutazungumzia wale wa eligible, itakuwa ni miaka 9. Kama hivi tunavyosema BCG inatolewa at birth. Tunasema pentavalent inatolewa wiki 6. Kwa hiyo tutakuwa tunasema HPV inatolewa miaka 9. Lakini hii haitaondoa kuendelea kutoa huduma kwa wale waliozikosa ambao tulioutaja, ambao tutakuwa tunawatamu kama sisi wale ambao hawajapata chanjo operationally tunawatamu kama ni zero dose, lakini na huwa tunawatafuta na kuwachanja. Kwa hiyo hii operation itaendelea. Tutakapokuwa tunatafuta zero dose kwa watoto wengine ambao hawajachanjwa, hatutaacha HPV. Kwa hiyo atakayekuwa ameikosa hii fursa kwa mwaka huu ule kwa kuanzia Januari, bado tutakuwa tunamtafuta kwenye criteria ya periodic intensification in routine immunization na sio katika, kwa hiyo katika routine itakuwa ni 9 years. Hii nayo pia inabidi iwe very clear, maana wengine wanafikiri kwamba tukifika Disemba basi hao ambao tumewakosa kwa miaka 13 ambao hawakuchanjwa, kwa hiyo wakija tusema wewe mwaka jana ulikuwa na miaka 10 na ngapi, tutakuwa hapana. Tutaendelea kuwatafuta kama strategy ya periodic intensification on routine immunization. HPV vaccine are not recommended for use in people who have experienced severe allergic reactions. Hii ndio pia key point. Next.
Mama, tunakuombea safari njema.
Next.
Tunashukuru kwa.
The HPV vaccine is highly effective, kama tulivyosema, to prevent cervical cancer. Its extensive research and clinical trials have shown the HPV vaccine is safe and well tolerated. Na kwenye hii talk tutapata pia wenzetu kutoka NIMR ambao watatupa details za sayansi ambayo pia wameifanyia kuhusu hii HPV. Vaccination at the early age, typically during adolescence, is crucial. Na ndio maana tunasema tufanye kwa miaka 9 mpaka miaka 14. Kuna maswali mengine pia tumekuwa tukiulizwa kwenye hii point kwamba je, kama mtu anataka kuchanja ana miaka 18 tutafanyaje? Mwongozo wa WHO uliotoka ule ulienda beyond 14 years, lakini inategemea na resource capability na capacity ya nchi husika. Kwa sisi kwa resource capability na capacity tunajikita kwenye group ambayo ziko more prone to be at risk, but then ambayo liko linaweza kuwa protected before sex, ndio hili. Na wote waliofanya HPV program deployment wameangalia factors zote hizo. The HPV provides long-lasting protection against HPV infection and associated diseases. Widespread HPV vaccine not only protects vaccination individuals, but also contributes to the herd immunity to the community. Next. Sasa toka tulipoanza ile siku ya kwanza tulipata mwitikio mkubwa ambapo karibia, kwa sababu tumefanya hii intensification ya siku 5, kwa hiyo tunatarajia at least 20% uptake ya kila siku. Lakini kwenye hii wiki tulitarajia tukipata 80% ya ile target group ya watoto wale milioni 5 itakuwa tumepata very high coverage, kwa sababu hii tutaendelea mpaka mwezi Disemba. Next. Next. Day 2, yeah, basi day 2 pia naye tumepata mwitikio. In short, mwitikio umekuwa ni mkubwa despite ya maswali yanayopita kupata ufafanuzi na nini, lakini tukienda kwenye lower level mwitikio ni mkubwa, na haya maswali yanayokuja tunayategemea, kwa sababu hata mwaka 2018 introduce tena ile kipindi kile ilikuwa mbaya. Bora hii tunauliza swali moja tu, kwa nini tumetoka dozi 2 kuja dozi 1, na kwa nini tumetoka kwa wasichana 14 kuja miaka 9. Mwaka 2018 ilikuwa ni kwamba HPV inakwenda kuzuia watoto kupata wawe infertile, inaleta ugumba kwa watoto. Sasa ile ndio ilikuwa ni mbaya zaidi, lakini nyingine ilikuwa ni kwamba hii chanjo inaenda kusababisha kansa kwa watoto. Hizi zilikuwa ni nyingi, lakini za sasa ni hizi ambazo the schedule, why this schedule, why this age.
Rehema.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa sababu watu wanaijua chanjo toka tulipoanza, na mmeona toka nilivyoonyesha hatupati resistance kubwa sana kwenye uptake kwenye community level, rather ya kupata yale maswali mengi yanayojiuliza na tunaweza tukayajibu, and with the time tutaendelea kuyajibu in time itakuwa wakishaelewa, and then tutakuwa ni ku take off kama tulivyosema kuanzia mwezi wa kwa sisi tumejipanga kujibu maswali kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12, na maswali hayo ni ya why single dose and why 9 to 14, full stop. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana sana sana, Dr. Florian.